Nguvu yetu sisi kama kanisa haitokani na namna tunavyozungumza matendo mazuri, haitokani na namna tunavyozungumza namna gani ujitoe kwa ajili ya jamii, watu waliokuzunguka. Maana hata watu wanaoabudu giza, hata watu wapagani wanaweza wakaonesha matendo yaliyo mazuri na wanaweza wakafanya mambo mazuri katika jamii. Nguvu yetu kama kanisa, kama mwili wa Kristo, inatokana na ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu na namna tunavyoutangaza zile shuhuda za kazi kamilifu za kidhabihu, ile kazi ya msalaba Kristo aliyoifanya, ndiyo nguvu ya muamini. Mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili. Biblia inasema kwenye Ufunuo wa Yohana 12:11, na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la nini? La ushuhuda, na ile kweli inayohusiana na Yesu Kristo. Nguvu na ushindi wetu upo kwenye ile kazi ya msalaba, ule uhai Kristo aliotoa kwa ajili yetu. Nguvu ya sisi tunaoamini Yesu Kristo ipo kwenye kile Kristo alichotufanyia sisi kama wanufaikaji wa kazi kamilifu ya kidhabihu aliyoifanya. Lakini kwenye Yohana sura ya 12 mstari wa 10 na 11 anasema,
Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu.
nisikize vizuri. Baada ya Yesu kumfufua Lazaro, Shetani Ibilisi kwa kuwa hapendi ushuhuda wa Yesu Kristo watu wausikie, maana anajua katika huo ushuhuda wa Yesu Kristo ndipo watu wanabadilishwa mioyo yao, ndipo imani za watu zinakuzwa, zinaamini katika Mungu wa kweli. Baada ya kutenda ule muujiza wa kumfufua Lazaro, wakuu wa makuhani na wazee na Masadukayo wanapanga njama ya kumuua Lazaro ili kufuta ule ushuhuda wa Yesu kumfufua nani? Lazaro. Tumeona kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa 15 pale, 11 mpaka 18 pale, anazungumza habari ya baada ya Yesu Kristo kufufuka na kuonekana huku na kule, wale wakuu wa makuhani na wazee baada ya kupokea taarifa kwa wale maaskari waliowekwa kulinda mwili wa Yesu Kristo pale kaburini, na wale maaskari wakamwambia Masihi amefufuka. Wale makuhani na wazee wakamwambia, msiwaambie watu kama Yesu amefanyaje? Amefufuka. Wakawapa na fedha kuwaonga waseme uongo kwa gavana, kwa liwali, wawatangazie Wayahudi kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo wamemwiba yule aliyezikwa. Mpaka hivi leo Wayahudi, jamii ya Kiyahudi haiamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, kwa ile propaganda ya wale maaskari waliohongwa fedha. Mpaka hivi leo Wayahudi hawaamini kama Yesu alikufa na kufufuka. Kwa nini shetani anapigania na anapigana kufuta shuhuda ya kile Kristo alichofanya kwa ajili ya maisha yetu? Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 tumeona pale kuanzia mstari wa 15 mpaka 18, baada ya Petro na Yohana na mitume wa Yesu Kristo, baada ya kushuhudia Wayahudi habari za Kristo Yesu kwamba ndiyo Masihi, kwamba mlimkataa lakini ndiyo Masihi alikuja kutukomboa, na baada ya kudhihirisha nguvu ya Mungu, miujiza ikatendeka, watu wakasimama. Wakuu wa makuhani na wazee wa Kiyahudi waliweka kikao, wakafanya mashauri namna gani ya kuwazuia hawa watu. Wakasema habari za hawa watu wanaomshuhudia huyo Yesu Kristo zikienea, Wayahudi wote watamwamini Yesu Kristo, ili dini ya Kiyahudi tutabaki sisi wenyewe. Wakaweka shauri, wakawapiga biti, wakawaambia msihubiri wala kufundisha wala kulitaja jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa nini shetani anapata tabu na ushuhuda wa Yesu Kristo? Kwa sababu nguvu ya sisi waamini ipo katika kile Kristo alichofanyaje? Alicho.